Kwa hiyo kwa ujumla ni maonyesho ya ubunifu, wiki ya ubunifu ambayo inaangalia ubunifu kwa upana wake. Na ndio maana kubwa zaidi pia tunaangalia kwamba wananchi, wadau wa maendeleo, private sector kuja kuangalia, kujifunza, lakini kubwa zaidi kuwekeza kwenye hizi bunifu. Kwa sababu tumeambiwa kuna kasumba kwamba huwa wananchi tunadhani kwamba bunifu za Tanzania hazidumu. Kwa tunaambiwa kwamba huwa tunazionea haya kuzitumia, lakini kuona ndo kuamini kwamba tunaona zilivyo. Na niseme hata jana nilisema mfano mmoja kwamba mfano ubunifu wa gari ya nini, hii gari ya kutumia umeme. 2019 mwaka ya kwanza kabisa tulikuwa na mwanafunzi kutoka NIT, alikuwa na gari ya kutumia umeme. Alikuja hapa tukaona gari yake haikuwa nzuri sana. Pamoja na kumsaidia vitu vingine mafunzo, lakini pia tulimpa ufadhili wa milioni 10 takriban kwa ajili ya kwenda kuboresha ubunifu wake. Mwaka juzi tumeona Masudi Kipanya amekuja na gari ambayo ina muonekano mzuri zaidi kuzidi ile ya NIT. Serikali ikamtambulisha shirika la viwango, kwa hiyo tunapiga hatua, na akaja mashindano mwaka jana Makisatu kuonyesha ubunifu wake ule. Mwaka huu pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuna gari lingine la umeme ambayo tunaambiwa tayari tuna mtumiaji. Kuna angalia ni hatua. Kwa hiyo ubunifu ni hatua unakwenda. Kwa hiyo tunaalika wananchi, kila mmoja wetu kuanza kuthamini na kuwapa nafasi hawa wabunifu. Kwa tukitoka hapa tuangalie zile bunifu zilizopo, tuwaunge mkono, tuwape mrejesho, sababu ukishatumia ndio utapata mrejesho, kwa maana ya kwamba hiki nimekitumia lakini kina mapungufu haya hapa. Sababu bila kukupa mrejesho hauwezi kuboresha. Kwa hiyo tungetamani soko la ndani liweze kufanya kazi, lakini
Kwa hiyo huwa tunashindanisha ubunifu kwa ngazi mbalimbali, na tumekuwa tukiangalia ngazi za elimu na sekta isiyo rasmi. Kwa hiyo kwa miaka 4 mfululizo tumefanya hivyo na tumetambua wabunifu wengi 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 sana, na zaidi ya 2000 nao wametambuliwa, bunifu zao zinaonekana kabisa ziko mahali. Tunavyozungumza zaidi ya bunifu 200 na ngapi ziko tayari sokoni huko kabisa, yani wale wanajitegemea wanaendelea, nyingine ziko kwenye hatua za uendelezaji. Sasa mwaka huu tukasema hapana, hebu tuachane na mashindano, tulete wabunifu waje waonyeshe kile ambacho wamekuwa wanakifanya. Sasa wale ambao wako sokoni wameleta bidhaa zao, kwenye mataasisi huko wameleta bidhaa.